Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu namna ya kumvuta mpenzi alikuacha awe mke au mume kupitia yai la kuku wa kienyeji. Je, unawezaje kumrejesha mke au mume aliyekuacha na unahitaji arudi kwa haraka zaidi? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Mushtara, siku ya Alhamis, ndio muda sahihi wa kuandika tarasimu hii ya mahaba ya kumvuta mpenzi aje kama kichaa. Utatafuta yai la kuku wa kienyeji ambalo ni zima kabisa, ni jeupe. Kisha utachukua dhafaran, utachanganya kidogo na dawa hii ya kalilila au muhunge, na baada ya hapo utachukua na dawa hii ya mwita, utachanganya kidogo katika dhafaran. Kisha utachukua majani ya mti huu unaoona hapa. Huu ni mti wa mlangamia. Mti unatibu maradhi ya chango kwa kina mama, na hasa wale kina mama ambaye wameshindwa kushika ujauzito, basi mti huu una uwezo wa kumfanya mwanamama akashika ujauzito. Na vile vile mti huu unatibu hormone imbalance kwa wakina mama ambaye homoni zao zinakuwa hazibalance. Na mti huu wa mlangamia ukichukua unga wake ukatengeneza azma ukatembea nayo, basi hakika wachawi watakuwa hawawezi kukuona. Na hata ukichukua unga wake ukaweka mlangoni pale katika nyumba yako, basi hakika mchawi hataweza kuingia katika nyumba yako. Mti una mambo mengi sana, lakini kwa leo sitozungumzia sana, nitakuzungumzia kwa wakati mwingine, sawa eh? Utachukua unga wa kiazi cha mti wa mlangamia pia utachanganya katika dhafarani. Kisha katika yai lako utaandika bismillahi rahmani rahim, Allahu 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 Allah. Kisha kwa chini utaandika Hatam Suleiman, na kisha utaandika wala haula wala quwata wa illa billahi alazim, Allahu akbar. Na kisha utaandika jina la yule uliyemkusudia. Na wakati unaandika tarasimu hii katika yai, utakuwa unasoma utajo huu mpaka utakapokuwa umemaliza. Yakbir ya mutaal, yakbir ya mutaal. Baada ya kumaliza kuandika tarasimu hii katika yai, ukishakuwa umeandika jina la mhusika na jina la mamake mzazi, kama ufahamu unaandika hawa, hasa kwa yule mpenzi unahitaji kumvuta, aidha mke aidha mume, unahitaji kumrejesha aje kwa haraka zaidi. Tafuta sehemu yenye ardhi yoyote, fukua kidogo, weka kwa chini lile yai, kisha tafuta makaa yako ya moto, unakoka pale moto. Hakika yule mpenzi atakuja kama mwenda wazimu kule aliko. Ataacha kila kitu anachokifanya, atarudi katika mahaba yako na atarudi akiwa na mahaba makubwa sana. Hakikisha usifanye dua hii kwa mwanamke ambaye humpendi au mwanaume ambaye humpendi, kwa sababu utamtesa na kumuumiza. Kama unavyoona hapa, Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, Upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka. Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha? Na je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.